Public Conception. Gin Man is here.
Hatimaye msanii Otile Brown kutokea 254 nchini Kenya ameamua kufunguka kutolea ufafanuzi juu ya kile ambacho kimeweza kuchukua nafasi siku za hivi karibuni baada ya kuhusika kwenye tamasha la Brafest usiku wa tarehe 31 huko Nairobi, ambako baada ya seti yake kuhusu kuna kipande cha video ambacho kilisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii kikimuonesha namna ambavyo mashabiki wakimkataa wakimtaka kushuka asiendelee kutumbuiza kwenye performance husika, lakini kipande hiki cha video msanii akaonekana kama kukubaliana na mashabiki hao na kuamua kushuka. Sasa tafsiri ambayo iliweza kuelezwa kwa reaction za watu na hata vyanzo mbalimbali vya kihabari walieleza kuwa msanii huyu alikuwa booed, lakini pia kutakwa kutoka on stage, yani kutokutumbuiza. Na yeye sasa katika ufafanuzi wake kupitia video ambayo alikuwa live, Otile Brown ametolea ufafanuzi kwa kusema kuwa kile ambacho kilifanyika ni video ambayo imeweza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii ni tofauti na ambacho kilitokea kwenye tamasha husika, na kueleza kuwa tamasha ama seti yake ilikuwa ni nzuri tu, yani performance yake ilifanyika vizuri, na anasema kile ambacho mwanzo kilitokea kulikuwa kuna tatizo la ufundi, yani alikuwa hajisikii kutokana kuwa hakuwa na earphones mwanzo ambapo tamasha ilikuwa likianza, na kujikuta hawezi kuperform vizuri kwa sababu hawezi kusikia, yani kujisikia kwenye kupitia earphones, na hicho ndicho kipindi ambacho hakukuwa na mawasiliano mazuri, na hata baadhi ya mashabiki walikuwa wakimtaka kusogea mbele ili mradi tu uweze kumsikia kile ambacho anadeliver, na baada ya kugundua kuwa kuna tatizo la kiufundi ikambidi ashuke kwa muda kwa ajili ya kurekebisha swala hilo, lakini pia kurejea na kutumbuiza. Lakini akashangaa kipande ambacho kimesambaa kwenye mitandao ya kijamii imekuwa ni tofauti katika kutafsiriwa kwake, lakini kuweka wazi kuwa wale watu ambao walikuwa wakimboo, yani kumtaka kushuka on stage kwenye video husika, ni watu ambao walikuwa wametengenezwa, ni walilipwa kwa ajili ya kufanya hivyo, licha kuwa hakusema na kuweka wazi ni watu gani ambao wamekuwa behind katika tukio hilo. Lakini tu katika mwendelezo wa maelezo yake, Otile Brown akaweka wazi kuwa hii ni dunia ambayo usipokuwa makini kwa mambo ambayo yamekuwa yakitengenezwa unaweza ukajikuta mahala pabaya sana, lakini kusisitiza kwamba yeye ataendelea kufight na kutupa dongo kwa wasanii wa Tanzania, kwa sababu kwenye maelezo yake akasema tu na nyie wako ng'ambo hamniwezi, yani mnapaswa kufahamu ya kuwa hamniwezi hata kidogo. Kama mnataka ushindani na mimi basi njoo tukutane head to head. Yani hapa alirusha dongo kwa nchini Tanzania, na kutokana kwamba kumekuwepo na sintofahamu hivi karibuni kupitia interviews ambazo amekuwa akizifanya na kudai kuwa hakuna msanii yote kutokea Afrika Mashariki ambaye ana hadhi ya kimataifa. So Watanzania somewhere, hasa upande wa mashabiki hawakufurahishwa na hii kauli. So kwa mara nyingine tena amekuja kusema hili, na nataka usikie hiki ambacho anakisema hapa Otile Brown. Hii hapa ni SnS Management.
Show ilikuwa vizuri tu kabisa, iliendelea vizuri. Ni hapo mwanzo tu na wakachukua wakaikata hivi ikawa ni why? Because I was told I have 7 minutes to prepare. Then I heard my intro, the intro of the show playing, and I was like, yo, what's really going on? So it triggered me and I had to go on stage and realizing, nikagundua kwamba sina in ears, na kama sijisikii, maana mziki ni mkubwa, mziki ni mnene mzee, kama sijisikii siwezi imba vizuri. So I had to fetch my in ears and that is what I went to do. And people were yelling already, wase ambao wako mbele, they just wanted me to come close. But the people who were planted to try and boo me out of the stage is shady. And that thing was positioned kabisa. Yani ndo nakwambia kuwa katika hii dunia ya sasa hii unaweza watu wakakuwadaa sana na wakakuweka katika mahala ambapo kwamba yani unafanya vitu ambavyo havistahili kwa sababu huna akili ya kujiamulia na macho ya kuona. Chochote kile unachokiona sicho. Kuwa mtu wa kujiangalilia vitu na kujiamulia, hapa ikoje hapa, sidhani. Kwa sababu kuna watu ambao watakudanganya sana kwenye hii game and all that. You know, na hiyo na hao jamaa zangu ng'ambo hiyo nyingine, yao mimi hamniwezi mzee.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers.
Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.